Yes, Masau, leo ni Simba Day, tuko katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mwingine anaweza akawa anajiuliza imekuwaje Masau akaibukia katika Simba Day?
Mimi ni Mtanzania na ni mzalendo, ni mwanasoka, si wa kubabaisha, ni mwanasoka wa kweli kweli. Mtu ambaye ni mtu wa mpira huwa bagui, kwa sababu burudani yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo ninaposikia popote kwamba kuna swala linalokwenda na jambo la soka, kwa kweli huwa sitaki nikose. Nikikosa labda niwe sipo eneo hilo, ni mgonjwa au nina ratiba ngumu ambayo inanifanya nishindwe kufika pahala hapo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba ujio wangu hapa si kwa namna nyingine yeyote, ni kwa sababu hizo. Ni Mtanzania, mzalendo, mpenda soka, na hapa leo ni masuala ya soka. Lakini pia watu hujifunza kutoka kwa wengine. Hiki ambacho kinafanyika leo hapa ni cha kuigwa na wengine, ili na wao wawe na kitu kama hiki kama hawana, au wanacho lakini pengine hawakifanyi kwa ufanisi kama wanavyokifanya hawa. Sasa ili hayo yote uyajue, lazima uwepo na ujifunze. Sisi Ruvu Shooting tuna kitu tumeiga pia toka kwa hawa hawa, ila sisi tuna mabadiliko kidogo. Sisi tuna siku tunaenda kufanya, tunaita usiku wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo sisi tutafanya tukio kama hili usiku. Sasa mambo mengine ya kufanikisha jambo hilo tuyaige na tujifunze kutoka kwa wenzetu. Na kesho kutwa Jumanne tutakuwa na press conference hapa hapa uwanja huu wa Mkapa saa 4 asubuhi. Wanahabari na waalika waje ili wajue usiku wa Ruvu Shooting tunakwenda kufanya katika radha ipi. Na hii yote ni kutokana na hawa wenzetu kufanya vitu hivi na tukaona wanavifanya kwa mafanikio. Kwa hiyo hapa usione mimi nipo nazunguka zunguka hivi, si bure brother, si bure, ni maandalizi.
Maandalizi.
Tunajifunza tupate chochote ambacho kwacho kitatupa na sisi manufaa katika hayo tunayoyaandaa yanayokwenda sawasawa na haya ya wenzetu. Sasa uwepo wangu hapa, wengine wanaanza kusema oh, sijui so.
Sio kwamba umekuja kujifunza ili pengine ukija kuwa msemaji wa timu hii ukawa unajua mambo mengi zaidi.
La usemaji mimi kuna cha kujifunza. Nimeanza kazi ya usemaji kwa masuala haya ya timu miaka mingi, tangu 2001 nazungumza, niko katika tasnia hii na niko katika kazi hii ya kusemea timu. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana. Hata nikiwa kwenye usingizi mzito kabisa wa pono, ukanigusa tu hivi ukasema he, soka hilo, utaona nitakavyoibuka kwa mafanikio makubwa na kile nitakachokizungumza watu watapenda. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa katika masuala haya ya usemaji.
Kwa hiyo sio kwamba ile zania ya watu inaenda kutimia kwamba Masau sasa rasmi anaweza akamia katika upande wa pili huku. Wekundu wa
Simba wana utaratibu na mifumo yao ya ajira. Kwa hiyo hao wanaozungumza ni mioyo yao imewapeleka kusema hivyo, kila mmoja hakiwa na mtazamo wake. Na siku zote huwezi ukamzuia mtu kusema kile anachotaka na kukitamani kukizungumza. Kwa hiyo waseme, lakini hatimaye itafika siku kwa utaratibu wao waliojiwekea, Simba watatangaza nani ni nani anakuja kuchukua nafasi ambayo kwa sasa anayo ndugu yangu Ezekiel Kamwaga kama afisa habari wa timu hiyo.